Mwambie ukweli.
Tell us the truth.
What truth are you
You tell us the truth.
Sema
You've
talking about?
ukweli.
misused our money.
Wewe kwanza sasa acha nikwambie sasa, acha nikwambie sikupendi.
Si umwambie uko na mtu.
I don't love you.
Then what are you doing in my house?
Umwambie unakulanga pesa zake na ule mwanaume.
What house?
Si umwambie.
Kwa nini unaishi
Wewe ni nini na
Si
nyumba yangu?
unashinda umeongea umepayuka.
umwambie unakula pesa zake na ule mwanaume unamnunulia sijui nini.
Tell her the truth.
Si umwambie ukweli.
Hiyo pesa anashinda akisema sema ni pesa gani hiyo umeshinda ukituma?
Pole pole mtoto wangu tutaongea.
Lakini hata wewe ufanyangi vizuri, ufanyi vizuri.
Umeenda wewe nyamaza. Wewe nimekwambia hii ni family matters. Nini unataka hapa?
Hii ni nyumba ya Patrick, hii ni nyumba ya Patrick.
Si nyumba yake, hii ni nyumba nimejenga na pesa yangu na imeandikwa
Pesa gani na nini alikuwa anakutumia?
Rose, Rose, you are my wife.
title deed. I'm not your wife.
My friend. What are you asking me?
Patrick, ngoja.
Go away. Can you go out?
Ngoja, ngoja, ngoja Patrick, ngoja, ngoja.
My brother, what is this?
Can you step out? Step out. Step out.
Is this the money that I've been sending here?
Wewe toka uende, unatupigia kelele.
Heshima yangu. What do you want?
Tokeni.
What is it? What, no, hatuwezi kuwa tunafanya.
Atoke, tokeni.
Lakini wacha
Toka hapa.
Toka hata wewe, toka, toka, toka msaliti.
kumfukuza, acha kumfukuza Patrick. Huku ni kwa Patrick.
Wewe ni msaliti.
Toka.
Go away.
Na nani wanataka?
Toka, hata nyinyi
Tokeni nje, tokeni nje.
Go away.
na mrudi hapa tena.
We?
Huku ni kwa Patrick.
Kwanza azalishangi kwanza.
Tokeni huko.
Hizo miaka zote tumekaa na wewe, kuna mtoto uliniacha na yeye?
Hello, what's up everybody? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel again. Oh, sorry. My YouTube channel again, and please tafadhali mnisubscribe ama na mnisiwabeg. Anyway, subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell. Anytime I post, unaweza kupata notification and then you go and watch my video. So by the way, the last time sikupenda vile Elisha, I was with Patrick and the wife, na sikupenda vile Elisha because the wife alikuwa anataja sana Nelly, alitaja Nelly, alitaja, nikasema we, anyway, why not niambie Patrick a call Nelly so that we talk this, tuongee kitu so that waweze kuelewana, so that the wife aache kukua hiyo na kusema sema Nelly Nelly Nelly, hiyo nini iishe. That's why nimeona akuje we talk. So guys, hi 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 Nelly.
I'm good. Nimeshukuru kuitwa hapa.
Na Rose, are you okay? Hi.
Mimi nimekuja juu mmeniita. Harakisheni mmalize kenye mlikuwa mnaniitia.
Okay. Hi Mr. Patrick.
I'm doing well. I've called Nelly. Na Nelly amekuja.
That's nice. So I want to give you time uweze kuuliza. By the way, ulikuwa unasema Nelly Nelly. Nelly ndo huyo hapa. Unaweza
Unaona venye akiitwa anakuja haraka.
unajua lazima akuje because hata yeye hawezi taka muki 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 argue argue.
Hana kitu ingine ya kufanya, kazi ni kwenda airport kurudi. Hana kitu ya kufanya.
Mi niko na vitu mingi sana za kufanya. Nimekuja hapa juu upuzi yako uko nayo na mi sitaki upuzi yako. Kushinda ukinitajataja na wewe unajua vile umefanya. Makosa ni yako na unashinda ukinitajataja. Kwani unanitajataja?
Nakuuliza, hauna kazi ya kufanya. Ukiitwa airport wewe ndio huyo umekimbia. Kabag ndio hiyo, na uko na mtoto umemwacha kwa nyumba. Mtoto hata umemwachia nani?
Hiyo sasa si shughuli yako. Shughuli yako ni utuambie vile ulifanya na pesa ya Patrick.
Yes, yes.
Kwa hivyo sasa hii wewe
No, Rosie, why are you going into so many issues? You talked about Nelly. Nelly is just a humble friend who wants us have peace in our family marriage. Why don't you go to the point? Because now we are together with Nelly, who had a problem with you.
nini unanitafuta, si ndio?
By the way,
Ukiona by the way nini?
mi nakupenda sana Rosie. Kama friend yangu tumetoka far, tumekuwa pamoja, lakini mi kuna vitu mingi sana ukiniambia za Patrick na hata sijaimwambia vitu zote. So we mwambie tu kitu anakuuliza, pesa ulipeleka wapi, unafanyia nini pesa?
Over $20 million sending to you, your account.
Hivyo umekuja kugang, si ndio?
Hapana, si story na kugang.
Nelly, umekuja kunigang, si ndio?
Si story.
Ukitaka kunichapa saa hii kuja unichape.
Mimi siwezi kuchapa.
Juu hii pesa inakuuma aje? Wewe hata hujui venye pesa inatafuta, kazi ni kukaa kwa nyumba.
Mimi ile kitu inaniuma ni kwa nini ulienda ukanunua shamba pali pengine, uambii mwenye anakutumia pesa, amekuja ako stranded, anakuja kwako unatufukuzanisha kama sijui nini. Mbona unafanya hivyo?
Yes, that's a true point. That's a true point, Nelly. Tell her.
Nyumba ni yako.
Nyumba ni yako sikatai, lakini haufanyi poa. Rosie hufanyi poa.
I have a right kukaribisha mwenye nataka na mwenye sitaki.
In whose house?
Haufanyi poa.
In the house you build with whose money?
Ambia Patrick.
In the house you build with whose money? For real?
Ambia Patrick ukweli kwenye umekuwa ukipeleka pesa na wenye umekuwa ukitumia pesa nao.
Patrick na yeye kila saa whose money, whose money? Money gani wewe?
But it is my money I've been sending you. Where else did you get money?
Ukitaka nyumba nimekwambia chukua. Your money iko kwa hii nyumba
No, I cannot live in such a stupid house.
na si uhame.
That is a very useless house. I cannot live in that house. That is not even over a million shillings.
Unatakaje in short?
Tell us
Nipeleke jela kama unataka, unatakaje?
Tell us the truth. Why did you get married to my brother?
What truth?
Why? Is my brother more better than me?
By the way, nimekaa hivi nikaona wewe ni mjinga. Unajua kuna wanawake wengi huku nje sana wanatafuta mtu kama huyu wa kuwasaidia na kuwatumia pesa kama hizo. We kazi yako ni kutumiwa pesa, ni kukula tu na si useme tu kweli ule mtu mnakuwaga na yeye.
Umeza matusi. Umeza matusi.
Si useme tu kweli.
Umeza matusi Nelly.
Si useme tu kweli.
Unataka aje?
Sema ukweli.
Unataka aje?
Sema ukweli.
Ona
Nisema ukweli ni nini inakuuma?
Kwani wewe umekuwa ukipeleka pesa na ule umekuwa
guys,
Should it be this way?
mkikula pesa na yeye.
Naona unataka vita, si ndio?
I don't want guys,
Mwambie ukweli.
You tell us the truth.
Mwambie ukweli.
You tell us the truth.
What truth are you
Sema
You
talking about?
ukweli.
misused our money.
Wewe kwanza sasa acha nikwambie sasa, acha nikwambie sikupendi.
Si umwambie uko na mtu.
I don't love
Si
Then what are you doing in my
you.
umwambie unakulanga pesa zake na ule mwanaume.
house?
Si umwambie.
Kwa nini unaishi
Wewe ni nini
Si
nyumba yangu?
inakusumbua? Unashinda umeongea umepayuka.
umwambie unakula pesa zake na ule mwanaume unamnunulia sijui nini.
Tell her the truth.
Si umwambie ukweli.
Sasa
Nelly, tell her the truth.
Si unipige, unataka kunipiga, unataka kunipiga, unataka
Nelly, ni nini sasa kila saa unashinda unaingilia familia yangu?
guys,
kunipiga, unataka
What is it?
Ni nini?
kunipiga, si unipige.
Wait, wait,
Unashinda ni nini inakusumbua?
Sikuogopi, sikuogopi Rosie,
wait, wait.
What?
musi.
sikuogopi. Huu ni nini? Si akwambia kwenye anakulanga pesa na anakulaga na nani?
Pesa gani ukishinda
No, she has another woman.
Si umwambie uko na mwanaume mwingine ule unakulanga pesa yake na yeye.
unamtaka vizuri, unashinda unakimbizana hapa na tumzae tuna
Mimi simtaki,
So is
kitu.
simtaki na bado naweza mtaka, si ati siwezi mtaka, si ako na pesa.
it the one that you ni ile uliniambia simu nikuja
Ako na pesa
Ako na pesa.
uniambie ukweli?
kubali.
Eh, ni hiyo na hata nilishindwa kukwambia kwa simu, ndio maana nilikuwa nataka ukuje nikwambie
It's not your type.
Kwa hivyo it's not even my brother.
ukweli. Hata si brother yako, ako na mwanaume mwingine mwenye amekuwa akikula pesa na yeye.
God, Rosie, but I loved you and I still love you. What is this you're doing?
Sema ukweli, kwani umechanganyikiwa? Si uongee.
Niseme ukweli, ukweli nini sasa?
Ongea, kwani umekosa maneno ya kusema?
Wewe kazi ni kukimbizana hapa na watu hawana ka kitu.
Si useme na huyo
Kama unamtaka Patrick, why don't you tell them hauzalishi?
Rosie, Rosie, relax. It's another man.
mwanaume wewe ndio unamleanga. Si wewe ndio unamlea huyo mwanaume?
Ni nini unashinda ukirepoka?
Si useme.
Si uende uzae naye, si uende uzae na yeye, wache kukaa naka kamzae kako.
Tunaweza zaa naye, labda hata wewe ndio uko na shida.
Mimi sina shida.
Wewe ndio uko na shida.
Mimi saa hii shida
Labda ndio uko na
I'm
gani hiyo?
shida.
confused now.
Hmm?
I'm now confused.
Huyu Patrick, huyo uko na mwanaume mwingine mwenye anamlea na hiyo pesa yako, si brother yako, uko na mwanaume mwingine.
Another man. It's not even my brother. Oh my God,
Hii
Mwambie akwambie
Rosie.
kujipendekeza yote.
ukweli.
Rosie, you've broken my heart.
Do you think
You've broken my heart.
mbona unajipendekeza hivyo? Hawezi kupenda.
Sijipendekezi, namwambia ukweli.
Haezi, haupati pesa, kaa kwa kale kanyumba ka Kibera, toka hapa.
Staki, staki, mi sitaki pesa.
Hey, this is not it.
Namwambia ukweli, ajue ukweli, umrudishie vitu zake.
Mimi hata sijui naongea nini na hii fala staki.
Mrudishie, mrudishie mali yake, hata kujifanya.
Nimrudishie shida yako ni nini?
Ni urudishe pesa za wenyewe.
Unataka pesa gani hiyo unaongelea?
Mbona unamtreat hivyo na anakupeanga kuna kitu ya kupea, amekuwekea job, amekujengea. Mbona unamtreat
Sending money.
Na
hivyo?
Tell her. Tell her the truth.
mbona una uchungu?
Kwa
Kwani uchungu?
Tell her the truth.
sababu ni kama bro yangu.
Yaani wale mabesha
But you are my
Ni kama bro
watakiange
wife.
yangu. Ni
haunitaki, si ndio?
Rosie, you are my
kama bro yangu na
Bro
wife.
wewe ni wife yake.
wako ulimtoa through
Rosie, you are my wife.
Nilimtoa through wewe lakini ufanyi poa.
Listen to it.
Mimi hata sijui naongea nini hapa. Hii ndio ufala mlikuwa mnaniitia hapa.
Ufanyi poa.
Kwanza uzalishi number one, unashinda mkikimbizana na yeye.
Hizo siku zote mlikuwa mnakaa naye huku unajua azalishangi.
Endeni mkakae, azalishi, azalishi, hiyo ndio inafanya nimemwacha.
Huku unajua azalishangi hizo siku zote mmekaa na yeye.
I'm heartbroken.
Huku unajua.
I'm heartbroken. Indeed, I can't talk. Rosie, I loved her.
Mwambie huyu akuambie kwenye pesa yako anapelekanga.
Why will you go to another man? I thought it's my brother now. And why was my brother fighting me
Si brother yako ako na
There's a woman here.
the other day?
kamtu kaingine.
Kuna mtu hapa.
Kona kafala kaingine analaishanga.
Kafala.
Okay, please, can we sit down? As please, tuongee.
Mimi kama hizi ndio vitu mlikuwa mnaniitia.
Eh, lakini mwambie huyu mwanamke aongee ukweli, aache kushinda akidanganyana
What?
Mr.
hapa.
Patrick, please, can we sit down so
Ongea ukweli.
that we talk?
God help us.
Ongea ukweli, acha kudanganya.
Ongea ukweli, ongea ukweli, bado unaongea.
Peana pesa za wenyewe ama ukae na bwana yako vizuri, msettle vitu, mkae vizuri, muache kushinda ukitreat ule mwingine hivyo.
Nini unashinda ukiongea? Ukitreat ule mwingine hivyo, kitu inakuuma sana, unaweza fikiria wewe ndio unafanya kazi.
Unamkosea. Nasikia vibaya juu huku nje kuna wanawake wengi sana wanataka pesa kama hizo. Unadhani hata mimi siwezi taka kukaa poa?
Kaa poa. Na mtu hujieleza tu vizuri. Hata kushinda unajipendekeza, hata kupitia sijui sawa.
But Rosie, I'm heartbroken. I thought it was my brother. Now it has come on clearly that it's another mwingine.
Si brother yako, ako na mwanaume mwingine. Yes.
Rosie, I have nothing to say, but you're still my wife. Why don't you think twice? Come out of the box that you put yourself into so that we can realize our dream together again.
Unaona vile ako na kiburi hata hataki muongelelee. Anashinda akisema Nelly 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 Nelly.
Vizuri, wewe ni nini unashinda ukiongea?
Solve issues zako, acha kushinda ukinitaja taja.
Wewe si ndio ulimwendea hapo, mtu ajipendekezange upitiangi mbali.
Mi sikumwendea, alinipigia simu.
Uko na namba yake ndio huyu hapa, mwambie unampenda.
Sikumwendea, alinipigia simu na singekosa kukuja.
It's me who called her. Ni mimi nilimuita Nelly akuja nilete nyumbani kwa sababu anajua where you are.
Mimi hata mnanichanga. Mnanichanga.
Look at these ladies.
Mimi sasa kukujanga hapa kubishana na watu kaa nyinyi Inanilower my class.
Rudisha pesa za wenyewe madam.
Pesa za nani? Enda utafute mwanaume ana pesa
Rudisha
Where are you
hata.
pesa ya wenyewe madam.
going?
Unaona unaenda juu ya kusikia vibaya. Aibu.
So she's gone.
Aibu ndio inakukula.
This is sarcastic. I can't believe that Rose has just walked away from me.
Patrick, huo mwanamke wako akona mtu analeanga na hiyo pesa yako na ana pesa ashatumia, anatumianga na huo mtu na anashindwa vile atakuambia.
So this is what you, when you called me, you told me you will never tell me anything on phone until I am here.
Na nilishindwa mpaka kukuambia. Yes, nilishindwa kukuambia kwa phone.
Thank you for opening it up now. It's getting even more serious. Then kama ni mtu mwingine wa nje, then I don't know, I don't have to take a legal action probably.
Na mimi sasa mwambie akuambie, na msirudi tena kuniita kwa vitu zenyu zenye hamtaki kusolve, mnataka tu tukae tukibishana tukiargue.
But I did it out of good heart. Nilifanya tu kwa roho safi ili umenisaidia.
Hapana. Si vizuri. Tafuta vile mtakaa chini muongee muelewane. Watu familia wakaangi hivyo.
Yeah, I know. Ni mbaya cause kama umesema alikuwa na another man, it's so sad. Patrick, Mr. Patrick, so unasema mlikuwa tu vizuri. Enyewe Mr. Patrick, I don't know what to tell you. And Nelly, so mumekuwa tu mabeshte, yeye alikuwa tu anakuambia kila kitu.
Yes. Hakuna kitu yake sijui, hata ni siri zingine nyingi sana siwezi taka kumwanika mbele ya watu.
You know, one good thing Nelly has done, he has given us some light. I thought it was my brother. You know, from my tribe, when your brother takes your wife, it becomes something very traditional and culture, and things. This vindicates us. It vindicates me and even my mother. I think this should go to the level of now my mother should. Does my mother know this?
Mama yako anajua. Anajua pia yeye unafaa umkalishe chini akuambie yeye anajua nini. Hata yako kwa hiyo story.
Kwa hivyo mama anakubali mke yangu to go with another man who is not bloodline.
Si alikuwa anapewa pesa, si anapatiwa pesa. Akipewa pesa si ananyamaza.
Why didn't you tell me this on phone? I will have come.
Singekuambia kwa simu, lazima nilikuwa nataka ukuje tuonane ana kwa ana nikuambie.
Okay, thank you. Nelly, I'm thankful that I called you after staying in the airport at BNB for around 3 days. When I called on you and explained, you came and took me. Tukienda mahali tulikuwa tunafikiria ni kwangu, my wife was not there. So you took me to the place she had gone to. I'm thankful, but I don't know what to do. I still have to work on this.
Sawa, mimi nakuwish all the best. Mkae chini muongee, at least familia irudi tena kama familia. Wewe utaniambia vile kutaenda, Patrick.
So guys, as you all mmeona, bibi yake tena amekasirika. By the way, that huyo mwanamke ana kiburi sana na si vizuri hizi vitu, hufai kukuwa na kiburi in this life. So guys, stay tuned, bye till next time.